Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, ulimuumba mwanadamu kwa sura yako, na siku zote ulipenda aendelee kubaki katika sura yako, katika unyofu wake, katika uwema wake, na ulimtuma mwanao ili amnyanyue mwanadamu kutoka katika hali yake ya unyonge ili aweze kufanana na wewe zaidi na kuchukua hali yako ya umungu. Tunaomba utubariki sisi, ubariki taifa letu, tubariki sisi sote tulioko hapa, na ubariki hasa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Amani iwe kwenu.
Na iwe kwako pia.
Mimi naitwa Wolfgang Pisa, ni askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi na pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Nipo hapa kuwawakilisha ndugu zangu maaskofu wa Tanzania. Tulikuwa na mikutano yetu hapa siku mbili, na kumalizia mkutano wetu huu tunaomba tutoe ujumbe mfupi ufuatao kwa taifa letu, hasa tunapojiandaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa hupatikana kwa uchaguzi huru na wa haki. Maaskofu Katoliki Tanzania huthamini na kuenzi jinsi Watanzania wanavyoshikamana na kutamani kujitawala. Rejea Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna budi kama viongozi wa kiroho na wa kanisa Katoliki kuungana na Watanzania katika upatikanaji wa viongozi wa serikali za mitaa kupitia uchaguzi huru na wa haki. Serikali za mitaa kwa njia ya uchaguzi. Tanzania ina historia yake juu ya chaguzi za serikali za mitaa. Tangu kuzaliwa kwa taifa letu mwaka 1961. Nchi yetu imepitia mifumo mbalimbali ya kuwapata na kuwasimika viongozi wa serikali za mitaa. Tunafahamu fika kuwa serikali kuu inahitaji kuonekana pia katika ngazi za mitaa. Hivyo serikali kuu daima inamwezesha raia katika mitaa, vitongoji na vijiji kuipata serikali halali katika hizo ngazi za chini ambapo makundi yote ya raia yanapatikana na kuwakilishwa. Mahitaji ya kimaendeleo kwa haya makundi yanategemea sana umakini wa kila raia katika kushiriki kupata serikali inayolenga kuyatumikia makundi hayo husika. Serikali za mitaa kwa ustawi wa raia. Serikali huundwa kwa lengo kuu la kuwaletea watu maendeleo walioyabainisha ili kuwa na maisha bora, ambapo kila kundi hudhamiria kuona kuwa utu wa kila mtu unaheshimiwa, kulindwa na kuendelezwa. Serikali za mitaa ndipo mahali pekee ambapo raia kwanza hushiriki kuchangia kupanga mipango ya maendeleo ya nchi kuanzia ngazi ya mtaa hadi taifa. La pili, raia hudai kutekelezewa haki zake na serikali kwa ngazi zote. Ya tatu, raia hupata fursa ya kutathmini utendaji, uwajibikaji Na uwazi wa serikali katika kutekeleza majukumu yake kwenye ngazi ya mtaa hadi taifa. Kwa hiyo kwa kweli ni chombo muhimu sana. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inampa haki na wajibu kila raia kwa nafsi yake kushiriki katika shughuli za umma ikiwemo uchaguzi. Kwa mujibu wa ibara ya 146 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, lengo la serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Maendeleo ya kweli ni ya watu na yanaletwa na watu. Maendeleo ya kweli ni ya watu, yanaletwa na watu. Watu lazima wawe na chanzo na lengo la maendeleo. Watu ndio wenye mamlaka ya maamuzi ya maendeleo yao. Hili inawezekana tu unapokuwa na viongozi wazuri na waliochaguliwa kwa haki. Kwa hiyo uzuri wa viongozi unapatikana kwamba viongozi hao ni wazuri na wamechaguliwa kwa haki. Ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaitumia kikamilifu haki yao ya kuanzisha na kuendesha serikali za mitaa, ni lazima kuwe na mfumo wa wazi, wa haki na unaowajibika katika kusimamia zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Madhara ya kutokuwa na uchaguzi huru. Kwa hiyo usipokuwa na uchaguzi huru, madhara yake ni makubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamika michakato ya uchaguzi hizi, wakikumbuka yale yanayojitokeza dhidi ya uchaguzi miaka iliyopita. Wananchi wameshuhudia jinsi ambavyo zoezi zima la uandikishwaji wapiga kura la mwaka huu 2024 ilivyoendeshwa ovyo, ikiwa ni pamoja na kutokutolewa kwa vitambulisho vya wapiga kura, ikifuatiliwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji kwa kuwaingua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu. Na hata pale kiongozi mwenye dhamana alipoamua kutoa muda zaidi wa kukata rufaa, bado hakuondoa doa hilo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Usimamizi wa uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Baraza la Maaskofu Tanzania tunasisitiza kuwa uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya uhuru, haki, uwazi, kutopendelea upande wowote. Uchaguzi unaoheshimu ukuu wa mamlaka ya wananchi juu ya viongozi wao wanaopatikana kwa njia za kura. Tunasisitiza kuwa TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote kwa namna yoyote ile. Ukiukaji wa matakwa ya wananchi upelekee kuwa na viongozi wasio chaguo la watu. Kiongozi anayepatikana kwa mabavu, kwa uongo, Kwa kutangazwa bila kupata kura nyingi husababisha kutokuaminika na kukiukwa kwa misingi ya demokrasia. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima katika kipindi chake chote cha uongozi atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Sasa huyo kwa kweli sio kiongozi na hastahili kuwa kiongozi. Na hiyo pia ni kukosea heshima taifa na kuwakosea heshima wale ambao wanahusishwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Sasa kuna sababu gani ya kusema tunafanya uchaguzi alafu tunatumia uongo, tunatumia ulaghai, tunatumia nguvu? Na viongozi wa namna hiyo wakati mwingine tusishangae hata baada ya kuchaguliwa wasipofika kwa watu, kwa sababu wanaona hawana thamana ya kuwaongoza watu wahusika. Kwa hiyo kimsingi, kwa miaka 5 ya uchaguzi ambao umemchagua kiongozi, ni kama unawaacha wananchi hao hawana kiongozi. Ingawa jina lipo, ingawa yupo, lakini kwa sababu hana thamana ya uongozi, mtu huyo hutashangaa kwamba kwa sababu anakosa yale mamlaka, anakosa ile thamana ya watu, hata asipoonekana, asipotokea kwa watu, tusishangae. Maana yake nini? Kwa sababu ya ubinafsi wa watu wachache, kwa sababu ya watu wachache tu kuwa na kupenda ile uroho wa uongozi, wanaadhibu kundi zima la watu kwa kumweka mtu wao wanayempenda. Kwa hiyo tusitengeneze jamii ya ulaghai, tujenge taifa ambalo linalelewa katika ukweli na linafanya kazi katika ukweli. Mungu wetu hadanganyiki wala hadanganyi, na angependa sisi watu wake tuishi katika misingi ya haki na ukweli, na tuendelee kujenga watu katika dhamiri safi na ya haki inayoweza kusema huu ni uongo tuuache, na huu ni ukweli ndio tunaopaswa kuufuata. Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tusingependa nchi yetu itumbukie katika vurugu zinazosababishwa na uchaguzi mbovu. Na njia ya hakika ya kuepuka hiyo na ya kuaminika ni kupata viongozi kwa kuendesha chaguzi za serikali za mitaa kwa njia ya haki, uhuru, uwazi, utu, demokrasia na upendo. Wananchi tushiriki kupiga kura tarehe 27 Novemba mwaka huu. Tunawasihi wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 27 Novemba kama tulivyotangaziwa. Na sisi viongozi wenu tutaonyesha mfano kwa kushiriki kwa vitendo pia. Mimi mwenyewe nitashiriki. Aidha, tunaiomba serikali kuhakikisha kuwa demokrasia inatawala nchini na kutuma ujumbe kwa ulimwengu mzima kuwa taifa bado ni kisiwa cha amani, amani ambayo tuko tayari kuiishi na kuilinda. Endapo viongozi watapatikana kwa haki, wananchi hawahitaji kukumbushwa kuwa wanapaswa kuwaombea viongozi wao na kuwapa ushirikiano muda wote wa uongozi wao. Tunawatakia uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, na tufanye hili zoezi katika umoja wetu, katika upendo, ili tupate viongozi wanaotustahili kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mungu ibariki nchi yetu, Mungu atubariki sisi sote tulioko hapa, na Mungu abariki taifa letu la Tanzania. Maaskofu wenu wa Kanisa Katoliki Tanzania, asanteni sana. Amani iwe kwenu.